And now to politics. Western Kenya leaders allied to the Kenya Kwanza government have castigated the opposition for lack of a clear agenda to offer to Kenyans. Now they have called on the Western Kenya residents to rally behind the president as he rolls out development projects in the region. I was speaking in Machakusi, Teso South, in Bungoma County during a burial ceremony. The leaders, led by Bungoma Governor Kenneth Lusaka, hinted at a looming mass exodus from the opposition to the Kenya Kwanza Alliance before August this year. This as youth in Busia County launched a clean and peaceful politics drive that aims at sensitizing youth on the need to avoid being used to cause mayhem in politics rallies, or rather political rallies, ahead of the 2027 polls.
By August watu watakuwa wamerudi. Upinzani iko na baridi mingi sana. Watu watakuwa wamerudi kukuja kuingia kwenye serikali kwa sababu kila kitu iko kwenye serikali. Na vile nimesema, hakuna mtu anaenda kwa siasa akitaka kwenda upinzani, unajikuta upinzani kibahati mbaya. Kwa hivyo ni is wise to make a decision haraka haraka uingie kwenye serikali, ndio unaona watu wanaanza kurudi. Hata wale unataja watarudi. Hata jana umesikia nikikuwa nikiongea na MCA kutoka Trans Nzoia kuambia hata huyo gavana wao namwambia rudi nyumbani ukuje tutembee pamoja, hakuna haja kuwa isolated huko, baridi itakumaliza.
And the team that is there in the opposition is just a consolidation of Gema. You look at Kalonzo is Gema, you look at Martha Karua is Gema, you look at Uhuru Kenyatta is Gema, you look at Wamunyoro is Gema.
Na kwa wale wapinzani wetu tunasema sisi tutazunguka hii Busia County, tuelezee wananchi ile kazi rais amefanya katika Busia County, ile rais amefanya Kakamega County, yale amefanya Bungoma na Vihiga na kwingineko Kenya hii. Na ndio kwa sababu tunasema anatosha, hana mpinzani, hajapata any worthy competitor bado.
Sisi tumesema kuanzia Siako mpaka Changara, Busia ni moja. Hakuna mwanasiasa yoyote kutuambia huyu ni Mteso, huyu ni Mluhya, yoyote hakuna.
Sisi kama vijana, nadhani vijana ni wengi na vijana wanatumika sana, ni rahisi kuwa convince, na sometimes wanasiasa wetu wanatuchukulianga advantage kufanya hivyo. Wakati wanakuja vijana hao na magari zao, wanaenda shughuli zao, wakimaliza vijana wakikuja, unapata bado analia tu kile ambacho alitarajia labda hajapata.